بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى، ففي هذا اليوم ظهر يوم الثلاثاء 11 من شهر الله رمضان المبارك لعام 1446 من الهجرة النبوية، وتوفيق الله سبحانه وتعالى tumekutana leo hii adhuhuri ya siku ya Jumanne ya mwezi 11 Ramadhan Mubarak mwaka 1446 na Hijria. Tumekutana katika darasa yetu hii baada salati dhuhur, ambapo tunasoma risala An-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhan. 30 darsan, madarasa 30. Ni risala iliyokusanywa na kuandaliwa na fadilatu Sheikh Muhammad ibn Shami ibn Mata'in Shaybat al-Adawi al-Qurashi hafidhahu Allah ta'ala. Na leo tunaingia darasa ya tano. Qala hafidhahu Allah ta'ala, khamisan suhuruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Darasa la tano inazungumzia daku la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na neno hili suhur linatamkwa kwa dhammu yasin, kadhalika bifathiha, unaweza ukasema suhur wa sahur, kilahuma warid, daku. Khamisan, darasa ya tano, sahuruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daku lake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tujifunze leo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kula daku. Chini ya unwani hii akaleta hadithi hapa, an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qal tasahharna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam thumma qama ila as-salati qult kam kana baina al-adhan was-sahur. Sallam singila قال قدر 50 آية، رواه البخاري. Tukio hili ambalo limekuja katika hadithi ya Zaid ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam al-Bukhari, laonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anao utaratibu wa kula daku, na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kula daku, na kula daku ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani. Na ndiyo maana alipotaja kile kichwa cha habari sahuruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akafuatishia hadithi hii kutokea kwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qal, kutokea kwa Zaid ibn Thabit Allah muiradhi amesema, na matukio haya ya kula daku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yamesimuliwa na masahaba kadhaa, akiwemo huyu Zaid ibn Thabit na wengine kama Al-Irbad ibn Sariya kama itakavyokuja, kadhalika Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhum jami'an, na wengine katika masahaba Wamesimulia matukio mbalimbali ya kula daku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu anasema tasaharna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulikula daku sisi, tasaharna, tulikula daku sisi, ma'a an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma qama ila salati, kisha akasimama kuelekea kwenye swala. Walipomaliza kula daku ikawa ni wakati wa kuswali. Adhim. Qult, nikasema, wa huwa rawi an Zaid ibn Thabit, huyu aliyeuliza swali hili ni mpokezi kutokea kwa Zaid ibn Thabit. Qult, nikasema, kam kana baina al-adhani was-sahur, ni kitambo gani kilikuwa, kam kana, ni kitambo gani kilikuwa, baina al-adhani, baina ya adhana, wa huwa adhanu al-fajr, na hii ni adhana ya alfajiri, alfajiri ile ya kweli, alfajiri ambayo inahalalisha swala na tayari inaharamisha kula na kunywa na mengineyo yenye kufunguza kwa nani? Kwa mfungaji. Huyu rawi anamuuliza Zaid, qultu kam kana baina al-adhani was-sahur, nikasema ni kitambo gani kilikuwa baina ya adhana na daku, bimaana toka umemaliza kula daku mpaka inaadhiniwa adhana ya alfajiri ili mswali fajr, palikuwa na muda gani hapo? Swali hili lengo lake ni kubainisha ni kwa kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anachelewesha kula daku, kiasi ambacho alikuwa akimaliza tu kula daku yake hakuna muda mrefu alfajiri imeingia. Sasa angalia hiyo time kutoka kumaliza daku mpaka kuingia muda wa sala. Qal, akajibu Zaid ibn Thabit, qadru 50 aya, ni kwa kiwango cha aya 50, kiwango cha kuzisoma aya 50. Qadru 50 aya, ni kwa kiwango cha aya 50, bimaana qadru qiraatiha, kiwango cha kuzisoma hizo aya 50. Na wanasema ulama aya 50 kwenye Qur'ani bilqiraati almu'tada, kwa qiraa cha kati na kati ambacho si cha haraka sana wala si cha pole pole sana, basi msomaji hutumia rubu saa au aqal, msomaji hutumia robo saa au chini ya hapo. Haya kayasema Ibn Uthaymeen rahimahullah na wengine katika wanawachuoni, rubu saa au aqal ni robo saa tu au chini ya hapo. Bimaana tangu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamaliza kula daku yake mpaka iingie swala alfajiri, kwa maana wakati wa kuswali fajiri hakuna zaidi ya robo saa, robo saa dakika 20 hivi. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utaratibu wake ulikuwa ni kuchelewesha daku kweli kweli, akila daku karibia kabisa na salatu alfajr. Wa hadhihi sunna fi sahur, na hii ndiyo sunna katika ulaji wa daku. Ukitaka sunna ni hapa, wa ila na kwa mtu ambaye hafuati sunna, wakati wa daku wa jawaz, waktu sahur, waktu aljawaz lisahur min nisfi al-layl ila akhir al-layl, huu ni wakati wa jawazi wa kujuzu, ni kuanzia nusu ya usiku mpaka mwisho wa usiku. Hadha waktu aljawaz wal ibaha. Amma waktu alistihbab, ama wakati wa kupendeza kula daku, wakati uliokokotezwa na sunna kula daku ni akhirul layl qubaila alfajr, mwisho wa usiku karibu na alfajiri.
Kwa hivyo time kama hizo ndugu zangu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikula daku lake. Wewe unakula saa ngapi? Baadhi yao baada ya isha. Hata iftari haijashuka, anang'ang'ana nini? Na daku. Sheikh anasema fa ya ayuha al-abd, ewe mja. Pana nasaha kadhaa shekhe wetu kama kawaida yake anazielekeza kwetu kuhusiana na maudhui hii anaizungumzia, maudhui ya daku, akisema nasaha ya kwanza, al-awwal, tasahhar lisiyamik wala tatruki as-sahura. Shekhe anasema kula daku kwa ajili ya funga yako. Tasahhar lisiyamik, kula daku kwa ajili ya funga yako. Wala tatruki as-sahura, na wala usiwache daku. Li'annahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu hiyo daku ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo usiliwache hili jambo la sunna. Lakini pia nasema wali'annahu faslun ma baina siyami almuslimin wa siyami alyahudi wan nasara. Wali'annahu, na kwa sababu hakika hiyo daku, faslun ma baina siyami almuslimin, ndiyo kipambanuzi ambacho kipo baina ya funga ya Waislamu wa siyami alyahudi wan nasara, na funga ya Mayahudi na Manasara. Faida nyingine hiyo ya kula daku. Waliannahu, na kwa sababu hiyo daku, faslu ma baina siyami almuslimin, ndiyo kipambanuzi kilichopo baina ya funga ya Waislamu wa siyami alyahudi wan nasara, na funga ya Mayahudi na Manasara. Na wao walikuwa wanafunga kama Qur'ani ilivyoeleza, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, ay min alyahudi wan nasara. Lakini wao walikuwa hawana ibada hii ya daku. Sasa tofauti iliyopo baina ya funga ya Waislamu na funga za Mayahudi na Manasara ni kula daku. Hata sasa mnawasikia Manasara wanafunga kwa resma, lakini usikii habari ya daku, usikii habari ya daku, lakini wanafunga wenyewe. Tena kuna ambao wanafunga kama Waislamu kutoka alfajiri mpaka jua lizame, na baadhi yao sasa wameanza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kwaresma imekutana na Ramadhani, mbona futari wanaalikwa Waislamu peke yao? Mialiko ya futari kwenye dhifa mbalimbali, mahotelini, maikulu huko, kwenye nyumba za viongozi wanaalikwa Waislamu, na wanataka waalikwe futari ya Kwaresma. Sasa ni kwa sababu pia jambo lao linatatiza, maana pana wengine wanafunga vitu wanavyovipenda. Kuna mtu kafunga chipsi lakini ugali kauzwa wanakula. Mwingine kafunga supu makongoro, maana anajua katika mji wake haipatikani, lakini siku ya kawaida anywa. Sasa ile saumu pia inatatiza, ndio maana mialiko ya futari imekuwa michache kwao, lakini wanafunga baadhi yao. Sasa tofauti ya funga zetu sisi na wao, miongoni mwa hizo ni kula daku. Lihadithi Amr ibn al-As, na hilo ni kwa hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kasema, faslu ma baina siyamina, kipambanuzi ambacho kiko baina ya funga yetu sisi Waislamu, faslu ma baina siyamina, kipambanuzi kilichoko baina ya funga yetu. Hicho ni Kiswahili kizuri zaidi. Faslu ma baina siyamina, kipambanuzi kilichopo baina ya funga yetu, wa siyami ahli kitabi, na funga ya watu waliopewa kitabu. Aklatu sahari, ni mlo wa wakati wa daku. Aklatu sahari ni mlo wa wakati wa daku. Qauluhu aklatu sahar, wanasema shurah, ay at-ta'amu alladhi yu'kalu waqta as-sahur, ni kile chakula ambacho kinaliwa wakati wa daku. Wakati wa sahur ni wakati wa usiku mwingi, akhirul layl, Mwisho wa usiku. Chakula kile kinacholiwa wakati huo ndiyo tofauti baina ya funga yetu na funga ya ahlul kitab. Na as-sahuru pia inaitwa al-ghada, kama tunavyokuja kuona inaitwa al-ghada, jina lile la chakula cha mchana. Pia daku inaitwa hivyo. Kwa nini? Yatakuja kuelezwa hapo. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Muslim. Nasaha ya pili, Sheikh anasema tasahhar lisiyamik, kula daku wewe kwa ajili ya funga yako, lianna fihi barakatun, kwa sababu kuna ndani yake kula daku baraka. Kuna baraka shekhe, na sisi tunahitajia kubarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yubariku al-ashya, na Allah ndiyo mwenye kubariki vitu. Sasa Allah amejalia baraka kwenye chakula cha daku. Unaachaje kula daku? Kweli wewe Muislamu huhitaji kubarikiwa na Allah? Ndio Sheikh anasema kula daku kwa ajili ya funga yako, lianna fihi baraka, kwa sababu kuna katika hiyo daku baraka. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, amesema Anas, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tasahharu fa inna fi as-sahuri barakatan. Tasahharu, kuleni daku. Imekuja amri hapo, lakini ulama wanasema hadha al-amru lilistihbab, amri hii ni ya kupendeza, ya kulipendezesha jambo, la lilwujub, na sio amri ya kuwajibisha. Sawa sawa, Na hii ni kwa kuzingatia dalili nyingine zilizokuja katika jambo la daku. Tasaharu, kuleni daku. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakokoteza hapa kwa kauli hii, fa inna fi sahuri barakatan, na hakika katika daku kuna baraka. Wengine husema fa inna fi sahuri barakatan, na hakika kuna katika daku baraka, ni chakula kilichobarikiwa. Rawahu Sheikhan, wamepokea hadithi hii mashaka wawili, nani na nani? Al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah. Thalithan, jambo la tatu ambalo Sheikh anamnasihi mja wa Allah, mimi na wewe, anasema as-sahuru ghada'un mubarak. Daku ni chakula kilichobarikiwa. Anasisitiza mambo hayo. Daku ni chakula, lakini si chakula cha kawaida, ni chakula chenye baraka. Ndio maana twahimizana kula daku na tusidanganywe na usingizi tukaacha kula daku. Uamke wewe wala ukapata kitu kidogo, hata kama ni funda la maji, kisha rejea ukalale. As-sahuru ghada'un mubarak, daku ni chakula kilichobarikiwa. Al-ghada inafahamika ni taamu nahar, si ndio? Lunch, chakula cha mchana Waarabu wanakiita al-ghada, lakini hapa daku imeitwa ghada. Limadha? Qala ahlul ilm, wamesema wanawachuoni akiwemo Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwamba al-ghada'u taamu an-nahar, ghada ni chakula cha kuliwa mchana. Wa utlika dhalika ala as-sahur li'annahu yaqumu maqamahu, na limetamkwa hilo la al-ghada ikaitwa daku al-ghada. Wa utlika dhalika ala as-sahur, na limetamkwa hilo juu ya daku, li'annahu, kwa sababu hiyo daku, yaqumu maqamahu, inasimama mahala pa chakula cha mchana. Kwa sababu mtu akishakula daku lake mfungaji, hakuna lunch tena hapo, atakutana na chakula cha usiku, iftar. Kwa kuwa daku imesimama mahala pa chakula cha mchana ikaitwa ghada. Umeelewa siri yake? Hakadha yaqulu ahlul ilm.
Sasa daku ni chakula kilichobarikiwa. Fala tatruk hadha alghada. Baadhi yenu wana alghida ni khata, ni kwa fatha ya ghain, sio kwa kasri ya ghain. Fala tatruk hadha alghada, usikiwache hichi chakula. Idha aradta an tasuma, pindi utakapotaka wewe kufunga usiwache bwana. Waqad qala Irbad ibn Sariya, na kwa hakika amesema Irbad ibn Sariya radiyallahu ta'ala anhu, as-sahabi al-jalil. Al-Irbad ibn Sariya anasema daani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila sahuri fi Ramadhana, aliniita mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila sahuri, katika daku, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Mtume akamuita na kumualika sahaba wake Al-Irbad ibn Sariya katika chakula cha daku. Angalia ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daku pia anawaita watu. Wewe utasema usiku mwingi bwana, usumbufu. Watu wamelala, waifu kachoka. Ndio kazi yetu, kila kitu hatuwezi. Watu wakialikwa shekhi kula daku usiku. Na jambo hili ni maarufu hata kwenye nchi za Kiislamu, dualul islamia al-arabia, wakati wa Ramadhani utadhani ule wakati wa daku kama vile ni mchana, watu wanavyoalikana daku. Yani katika mialiko iliyopo ni kualikwa daku. Bwana, kwenye iftari sijakupata bwana, lakini nakualika daku. Unahudhuria kwenye nyumba ya mtu nakuta watu wamejaa kwenye daku saa 10 usiku. Watu wapiga mpunga kweli kweli, vyuku tu hapo na majuisi, mitindi ya maana, mayogurt, safi kabisa. Watu wakitoka hapo na kwenda kuswali fajiri. Daku inaalikwa bwana. Kwa hivyo Al-Irbad anasema aliniita mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila sahur, katika daku, fi Ramadhana, katika Ramadhani. Faqal, Mtume akasema halumma ila hadha alghada'i almubarak, ay ta'alu, njooni katika hichi chakula kilichobarikiwa. Halumma ila hadha alghada'i almubarak, njooni katika hichi chakula kilichobarikiwa. Si alghida, kuna kosa la kiuchapishaji, ondoa hiyo kasra kwenye ghain, weka fatha. Halumma ila hadha alghada'i almubarak, rawahu Ahmad. Na saa nyingine ya nne shaka anasema min afdali ma natasahharu bihi at-tamru, miongoni mwa kilichokuwa bora zaidi ambacho natasaharu bihi, tunakula daku kupitia kitu hicho. Min afdali, miongoni mwa kibora zaidi ma ambacho natasaharu bihi, tunakula daku kupitia kitu hicho, atamru ni tende. Kama kuna kitu bora cha kukifanya daku basi ni tende. Si unasema huwezi kula usiku Bwana, mimi wali wa usiku haupandi bwana, au machapati ya usiku mimi siwezi bwana, naona kama hayapiti kwenye koo. Haya, kuna daku, kuna tende. Kwa hiyo iliyo bora zaidi katika kitu ambacho tunakifanyia daku ni tende. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal ni'ma sahurul mu'mini at-tamru. Ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, iliyo bora bora ya daku ya mu'min. Ni'ma sahurul mu'min,